Basi hakuna shaka unaposikia basi na wakati na wasaa huu, moja kwa moja tunafahamu kabisa tuko katika wakati mzuri kabisa wa kuzungumza maisha, na tuna safari ndefu kidogo ya rafiki mpendwa anaitwa Nuru. Yes, asante sana kwa kuchagua kusikiliza Yes 87.5 Kila FM. Mimi naitwa Kijumbe Brand, nikukaribishe karibu sana sana. Naamini kabisa una darasa kubwa unalipata, lakini kumbuka haya ni maisha halisi ya ndugu zetu wanayopitia na si wanaleta kwetu ili tuweze kuyaleta kwako katika mfumo wa kusimulia ili upate darasa na elimu zaidi. Nuru, siku ya jana kuna sehemu ambayo tulikwama. Nuru alipata nafasi ya kutueleza amefanikiwa kufika Dodoma na amefanikiwa kufika katika nyumba ambayo yeye kwa macho yake yamemthibitishia hapa ndipo alipo mume wake, kwa sababu ameona nguo zimeanikwa na hizi ni nguo za mume wake. Lakini haya ikiwa ni moja ya maelekezo tu ambayo amepewa na rafiki wa mume wake. Nuru anasema huyu anamzungumzia ni Sadiki. Sadiki mwanaume wake Nuru, ambaye yeye Nuru anasema kuna vitu vingi sana vimepungua katika ndoa yao, ikiwa ni pamoja na upendo. Hakuna tena furaha kwa kipindi cha miezi sasa, ni miezi 5 tangu mume wake amesafiri na hakuna mawasiliano tena. Kumekuwa na vuta ni kuvuta nyingi, na Nuru anasema ni yupo katika kipindi ambacho sasa ni kipindi cha ujauzito, anakaribia kubarikiwa mtoto, anakaribia kujifungua. Kwa hiyo anasema sasa nipo kwenye kipindi ambacho nahitaji sana upendo, nahitaji sana sapoti kutoka kwa mwenzangu, lakini yeye tofauti na vile ambavyo nimekuwa nikitegemea. Nuru anasema nimefika katika ardhi hii ya Dodoma. Nuru anasema ni kweli, nikagonga mlango huu baada ya kuamini kabisa hapa ndipo, naamini kabisa hapa ndipo yupo mume wangu. Nuru anasema kweli, nilipogonga mlango huu, Nuru anasema niliitikiwa kwa sababu ni hodi. Yes, yani nimebisha hodi. Nuru anasema unajua kuna wakati unaweza ukapita nyakati ngumu, yani wakati mwingine yani unachanganyikiwa. Yani mimi nahisi kama kuchanganyikiwa. Hii nyumba hapa kwenye geti kuna kengele, yani kuna sehemu ya kubonyeza kengele, lakini mimi nimekazana kugonga. Yani hata sina habari, yani sina habari kwamba natakiwa nibonyeze hapa kengele, lakini ni kuchanganyikiwa kabisa. Sioni kitu, sioni kabisa. Nuru anasema nikagonga mlango tena, nimegonga na kijiwe kwa sababu nimegonga muda mrefu hapafunguliwi. Kwa nikaokota kama kikokoto, nikaanza kugonga nacho kwenye geti. Nuru anasema nimegonga kweli, hatimaye mlango ukafunguliwa. Nuru anasema mtu aliyefungua mlango huu, Nuru anasema ni mwanamke mmoja. Nafungua mlango huu, Nuru anasema akanikaribisha, akaniambia karibu. Nikamwambia asante, habari yako? Nuru anasema akaniitikia, akaniambia salama, nikusaidie nini? Karibu, karibu ndani. Nuru anasema huyu ni mtu mkarimu, yani ananikaribisha vizuri kweli. Nuru anasema nikamwambia asante, nikamwambia nina mtu nayemtafuta. Akaniambia lakini karibu ndani, kwa hali yako utasimama hapo dada? Huoni kama sisi wanawake tunapendana? Unataka uendelee kusema kwamba eti hatupendani? Ile dhana ya kusema kwamba wanawake hatupendani, sijui mwenzangu ni nani. Ingia tuongee ukiwa umekaa. Hali yako hiyo si vizuri ukasimama muda mrefu. Haya, ingia ndani. Nuru anasema kweli nikaingia ndani. Hapa ni nje, yani ni ndani ya geti, lakini bado sijaingia ndani ya nyumba, yani ndani ya yani kwa maana ya vyumba vya ndani, yani hapa ndo nimekaribishwa. Basi mwanamke akarudishia mlango, akarudishia ile geti, Akanipa kiti nikakaa, akaniambia haya, nakusikiliza, pole, umechoka mwenyewe. Nakuonea huruma, lakini ndo hali ambayo tunapitia kina mama. Nikusaidie nini shoga yangu? Nikamwambia nimekuja hapa, kuna mtu namtafuta na ni mtu muhimu sana, ni mtu muhimu kwa namna ambavyo nimeelekezwa kutokana na matatizo ambayo mimi nilionayo yanahitaji mtu huyu. Nuru akasema, huyu mtu akaniambia Sadiki. Nikamwambia ndio. Akaniambia yupo, lakini leo sio siku yake ya kufanya kazi. Leo ni siku yake ya kupumzika, na hapa amekuelekeza nani? Maana na ofisi yake. Na watu wanapofika nyumbani, na maana jambo ni kubwa sana. Sijajua kwa nini huyo mtu amekuelekeza uje leo, na leo ni siku ambayo mume wangu ametulia, anapumzika. Sio kwamba hatutaki hela. Shoga yangu, hatuwezi kukataa hela, maana kila mtu anayekuja hapa tunapata pesa. Yaani sisemi kwamba tunakataa pesa, lakini ni kwamba sio siku ya kufanya kazi kwa mume wangu Sadiki. Sasa sijui kwa nini amekuelekeza leo. Ndio nasema, nikamueleza nikamwambia nisaidie basi. Najua kwa sababu ni siku yake kupumzika, lakini nisaidie. Ndio nasema mtu akaniambia basi sawa, si ana taarifa zako lakini za ujio kwamba utafika. Ndio nasema nikamwambia ndio. Mueleze tu niko hapa nje, kuna mgeni wake. Mwambie kuna mteja wake. Anakutana na watu wengi. Hata nikikwambia jina langu hawezi kunikumbuka, maana mimi pia nimeelekezwa. Lakini ukitumia kauli ya mteja atatoka na atanisikiliza, hata kama si siku yake ya kufanya kazi, basi atanipa tarehe ya kurudi tena. Nisaidie shoga yangu, nisaidie tu. Nuru anasema natamka maneno haya naongea, lakini ninajikaza, ninaumia, nashtuka. Yaani kumbe huyu ni mwanamke wake, yaani kwa hiyo huyu ni mke mwenzangu. Nuru anasema lakini amenipokea vizuri. Nafikiri ni kwa sababu hajajua mimi ni nani. Sijui. Mimi sijui. Nuru anasema basi huyu mwanamke sijui imetokea nini. Sijui watu wanasema damu huwa zinaendana. Mimi sijui. Nuru anasema akaniambia wakati namwamsha huyu mtu mpaka amke aje hapa nje, shoga yangu utakauka sana. Nikuletee nini? Siwezi kuleta kitu ambacho hujaniambia, maana najua hali yako pengine hutokipenda. Unapendelea kunywa nini? Nuru anasema nikamwambia mimi ningepata maji. Maji tu basi. Nitashukuru, maana siko vibaya sana. Nuru anasema niko hapa, nimepewa kiti, niko hapa uwani. Huyo mwanamke aliingia ndani, sijui aliongea nini. Basi akaniletea maji, akaniambia anakuja. Anakuja, amechoka sana. Si unajua ni siku ya kupumzika. Nikamwambia ni kweli, ni kweli mwaya. Akaniambia ya kunywa maji mwaya, maana unaonekana umechoka, kunywa tu maji upumzike. Haya, natuambia rafiki anaitwa Nuru, tupate break. Tuko na rafiki anaitwa Nuru. Nuru anasema kweli mimi nikapata maji hapa, lakini maneno ambayo mwanamke huyu anayatamka, yeye anahisi kwamba ananitia moyo, pengine ni kwa sababu hajui mimi ni nani. Nuru anasema lakini ni maneno ambayo yalikuwa yanawaka moto ndani ya moyo wangu, kwa sababu ona, yani umeingia katika nyumba ambayo unajua kabisa hapa yuko mume wako, na huyu unayemkuta hapa ni mke, mwanamke wa mume wako, yani ni mke mwenzio. Lakini sasa maneno anayotamka inaonyesha kabisa, Nuru anasema nikajua kabisa pengine hawa, yani hawa ni watu ambao sio mahusiano yani sio mahusiano kwamba ni ya kumchukua tu mwanamke kwa siku chache. Yani inaonyesha hawa ni watu ambao wana mtoto kabisa, kwa sababu akanieleza huko mimi nimepita, ndio maana shoga yangu nimekuletea maji. Nimepita huko, kwa hiyo naona nikuletee maji. Nuru anasema sentensi kama hizi Ndani yangu zinaniuma sana. Najikaza, navumilia. Sio rahisi, navumilia kweli. Nuru anasema naikumbuka sana siku hii, naikumbuka kweli. Nuru anasema nikiwa nimeshika glasi na kunywa maji, mtu anayeutesa moyo wangu, mwanaume nilitokea kumchukia katika maisha yangu. Nuru anasema alitoka. Nuru anasema huwezi amini, mume wangu anatoka ndani. Nuru anasema napoyakumbuka haya moyo wangu unauma sana. Nuru anasema mume wangu anatoka ndani, yaani macho yake na macho yangu yalipokutana, Nuru anasema nilishindwa kujizuia, yaani nimeshika glasi. Nuru anasema yani ilichomoka mkononi, mimi sijui kilichotokea. Nuru anasema glasi ilianguka ikapasuka. Nuru anasema mwanaume anatoka bila aibu. Unajua, yani mimi nilivyoshtuka, pengine nilihisi naye angeshtuka, hata angerudi ndani. Nuru anasema ndo kwanza ananifuata, akaniambia karibu, umeelekezwa leo ni siku yangu ya kufanya kazi. Nuru anasema huyu mwanamke akadakia. Huyu mwanamke sasa ambaye nimemkuta hapa akasema baby, mume wangu, mimi nilipokuwa na hali kama hii ukute naambiwa maneno kama haya, ungejisikiaje? Watu kwanza wanafahamiana, au umeshiba hela? Si unajua nimekueleza mambo mengi, tunataka pesa sasa hivi. Kwani unamjibu mteja hivyo na ukizingatia hali yake? Nuru anasema nilishindwa kujizuia, machozi yalianza kunitoka. Nuru anasema huyu mwanamke kazi yake ni kudakia tu. Ananiambia usilie dada, huyu ni mume wangu, mzoee. Mzoee bwana, unalia. Ana majibu ya shombo wewe. Unaona sasa. Unaona sasa mteja analia. Nuru anasema mume wangu akazungumza sentensi, akaniambia anti, we dada we, hatufanyi kazi siku hii. Nuru anasema nilisimama nikamwambia mume wangu, mimi nimekuwa anti, mimi nimekuwa mteja, mimi nimekuwa dada, unanipa ratiba ya kazi. Mume wangu nimekufuata wewe, kumbe huku na familia nyingine, kumbe huku na familia. Mbona mwanaume mbaya kiwango hicho? Mbona ni mbaya sana? Nuru anasema huyu mwanamke akasema, unasemaje? Nuru anasema nikamwambia, naomba unisikilize kwa makini dadangu, nisikilize sana. Sijui kama kukueleza huyu. Huyu mimi ni mume wangu. Tena mume wangu wa ndoa, kanioa mimi. Na unavyoona hali nilionayo, kama unavyosema wewe ni mwanamke, ndivyo ambavyo mimi najisikia. Nimemfuata mume wangu, nimeelekezwa yuko hapa, na nimekuja pamoja na kwamba nimepata tabu kwa sababu nimetumia simu kupata ramani hapa, lakini nguo za mume wangu zimenionyesha yuko hapa. Sina shida sana mimi, sina shida, sio kwamba nataka hela matumizi, lakini napambania ndoa yangu. Huyu ni mume wangu, tena wa ndoa kabisa. Nuru nasema huyu mwanamke mimi nimesimama, yeye akakaa. Nuru anasema nilipokaa kwenye kile kiti, huyu mwanamke ndo alikaa, ni mwanamke mwenye mwili ni mnene kweli. Alichoka akakaa chini, akamuita mume wake, akamwambia Sadiki, umeenda kuoa? Umeenda kuoa tena?
Unaoa juu ya kuoa, yani unaoa, yani una ndoa na ndoa tena. Umekosa nini kwangu? Mbona mimi napambana? Sadiki, umeenda kuoa tena, umemchanganya mtoto wa watu, binti wa watu. Sadiki, mbona una huruma? Pamoja na kurukaruka na wanawake wote, umeamua tu kabisa umdanganye binti wa watu. Na nilijua tu, nilianza kuelezwa una pesa. Nikasema Sadiki, umetoa wapi pesa nyingi kiasi hicho? Unafanya vitu vya ajabu, unachezea pesa, kumbe kuna mwanamke. Nilijua tu, dadangu, nilianza kukufuatilia muda mrefu. Wewe si ndio unaitwa Nuru? Nuru anasema hapa ukaibuka kama msiba. Huyu mwanamke analia na mimi pia ninalia, ni kama pia ndio mimi. Nuru anasema mwanamke akasema, nimepata habari zako. Mimi nilifikiri ni mahusiano na ni tamaa tu ya huyu mume wangu, na ndoa tena. Umemchanganya mtoto wa mtu, kumbe umefuata tu pesa zake. Maskini dada amekudanganya huyu. Huyu ni mume wangu, tuna watoto watatu. Hey, Sadiki. Nuru anasema nilishangaa. Nuru anasema nilishangaa. Nikamwambia mbona harusini kuna watu ndugu, wewe unafahamika na nani? Nuru anasema mwanamke akaniambia, mdogo wangu, wanaume ni watu wa ajabu sana. Mwanaume akiamua lake anaweza kafanya chochote. Hakuna ndugu wa Sadiki unayemjua wewe. Wote uliowaona, chochote ambacho umekiona ni vitu vya kutengeneza na kueleza ukweli kabisa. Mimi niko hapa na mama mkwe wangu, hivi ninavyokuambia ametoka, lakini nakaa hapa na mama mkwe wangu. Haya, hiyo harusi imefanyika lini? Mama yuko hapa siku zote, baba yake Sadiki yuko hapa. Wewe umepelekwa wapi? Umepelekwa kwa wazee wapi? Usiongee tena hivyo dada, usiongee hivyo, usiongee hivyo. Ni vizuri utake kufahamu, nikufahamishe zaidi mengi. Huyu amefuata ulichonacho, amefuata pesa. Huyu mwanaume ni muhuni, mwanaume aliyekosa adabu, huruma hana. Nuru anasema kwa nyakati na muda ambao huyu mwanamke anaongea tu nalia hapa. Sadiki amesimama tu, yani sijui hana aibu, sijui yuko vipi. Nuru anasema huyu mwanamke alimshika huyu Sadiki, yani huyu mume wake sasa, ambaye ni mume wangu mimi. Oh, Nuru anasema huyu mwanaume alipigwa vibao hapa. Nuru anasema watu wamepigana hapa mbele yangu. Nuru anasema nina sipo sawa. Sasa nalia, anasema mwache mume wangu. Huyu mwanamke anasema dada, ondoka, haya mambo sio marahisi, ondoka nikuelekeze, nenda kwanza. Kama unaweza ukaenda kwenu, nenda kwenu ujifungue kwanza, mengine yatafuata. Nuru anasema nipo katika hali kama hii tena, yani mimi ni wa nahesabu tu. Nuru anasema nahesabu tu siku za kujifungua kwa sababu muda umekaribia. Nuru anasema yule mwanamke akaniambia nenda kwanza, tusikuchanganye, mengine yatafuata. Nuru anasema moyo wangu uliuma sana.
Nuru anasema sijaondoka, yani niko hapa. Nikapiga simu. Yani napiga simu kwa baba mkwe, yani wale ambao walifika, yani namna kule ambapo nilipoenda kutambulishwa. Nuru anasema hawapokei simu. Sielewi kinachoendelea. Ina maana ndugu waliokuja harusini, ndugu waliokuja kwenye shule ni fake. Ina maana haya mambo yote ni mambo ya kutengeneza. Nuru anasema nilitoka nje ya ile gate lakini siko sawa. Nuru anasema ukweli, nipo katika nyakati ambazo nahitaji msaada sana. Nuru anasema nilipiga simu navyoweza kupiga sehemu ambazo naweza nikapiga simu. Huko kote ni kutafuta namna tu ya mtu kunitia moyo, kutafuta namna tu ya mtu kunisaidia. Nuru anasema nakumbuka sentensi mama yangu alioniambia. Akaniambia wewe ni mwanangu, huko huko Dodoma ulipo mimi nakuja, na hali hiyo ulionayo. Nuru anasema mamangu aliniambia kitu, wewe ni mtoto wangu tu, lakini mwanangu nilikueleza imetosha sasa, tulia, tulia, zaa mtoto wako, tulia. Yaani lea mtoto wako, Mungu akusaidie mwanangu, jifungue salama, tulia sasa, achana na haya mambo tena. Nuru anasema mama yangu aliumia sana, alisikitika kweli. Nuru anasema kweli ikafika nyakati mamangu akafika, kwa sababu sikuwa na muda mrefu sana. Nuru anasema hazikupita hata siku 4. Yes, kwa kipindi ambacho mama amefika huko Dodoma, nimefikia hotelini. Nuru anasema mama yangu akanipeleka baada ya kupatwa na uchungu, basi mimi moja kwa moja nikajifungua salama. Nuru anasema namshukuru Mungu kweli, nyakati zote nipo na mama. Nuru anasema mama yangu mimi hakunilea kwa muda mrefu sana, nimekulia kwa mama mdogo. Nimekuwa nikijua ndio mama yangu mzazi mpaka anafariki dunia mama yangu mdogo. Na huko ndipo ambapo nilipata na hizi mali kutoka kwa baba mdogo. Nilikuwa ndo mtoto wa pekee kutokana na mama mdogo na baba mdogo kutoweza kupata mtoto. Kwa hiyo mimi nilikuwa kama zawadi. Kwa hiyo nimekulia katika familia hiyo, lakini kwa mapenzi ambayo mama alikuwa ananipatia kwa nyakati hizi, nilimwambia mama nashukuru sana. Nuru anasema taarifa zozote kuhusu mwanaume huyu, iwe ni simu, iwe ni taarifa zozote kwa kipindi chote ambacho tayari nimejifungua, kwa kipindi ambacho mama yuko hapa, kwa kipindi ambacho mpaka tunarudi Dar es Salaam, sikutaka nisikie taarifa zozote. Nuru anasema niliamini imetosha. Yaani imetosha kwa sababu sina habari hapo ya kuelezwa tena. Nuru anasema mama kaniambia nisikusikie, usipambane, usipigane na chochote. Unataka nini kwa wewe mwanaume? Mali? Mbona una pesa? Unataka nini kingine? Heshima ya ndoa? Si tayari umethibitisha ana ndoa. Wewe amefuata kwako pesa. Sasa kwa nini mtu endelee kukufuja kiasi hicho? Nimeshakwambia. Nuru anasema mama alizungumza na mimi kweli. Haikuwa wakati, haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Nuru anasema kwa nyakati hizi zote za mama kunihudumia kipindi cha uzazi, nakumbuka nyakati zote hizi imepita kama miezi 4. Nakumbuka sana nilipigiwa simu na yule mwanamke mwenzangu. Alinipigia simu akaniambia hongera, nikamwambia asante. Akaniambia nimesikia sikia umejifungua mtoto wa kiume. Naona hicho ndicho ambacho pia Sadiki alikitafuta kwako. Nikamwambia asante, lakini mbona unaniambia sentensi kama hizo?
Kama unanikejeli. Akaniambia naona. Na kingine ni kwamba una vipesa pesa kidogo vya kumpa kiburi mume wangu, si ndio? Unajua mimi niko wapi sasa hivi? Nikamwambia mimi sijui. Mimi najua na kuheshimu kama dada na kuheshimu tangu niliponyanyua mguu wangu hapa. Si kwa mimi kumsumbua huyo mwanaume, ingawa naamini kabisa tumefunga ndoa kabisa, kama namna ambavyo nawe unasema umefunga ndoa. Mimi sijui, sitaki kuvichimba vingi, mimi nimemwachia tu Mungu. Akaniambia mchawi mkubwa wewe, umemwachia Mungu nini? Umemwachia Mungu au umeenda kupambana? Sijawahi kuona tajiri ambaye analoga. Wewe mtoto mchawi, wewe mtoto. Kwa sababu mimi nimemzalia mwanaume watoto wa kike tu. Kwa ukaona umuonge na pesa mume wangu na bado umzalie mtoto wa kiume. Na ukaona kabisa mimi ni achike. Si ndio? Si ndio furaha yako najiona hapo sasa hivi? Nuru anasema nikashangaa. Ni kama mimi sijui chochote. Akasema nyamaza. Unajua mimi niko wapi? Nitahakikisha hiyo furaha yako hiyo unaosema furaha, lazima huyu mwanaume arudi kwa watoto, hata kama ni wa kike wote. Ni watoto wake ambaye mimi nimeweka tumboni mwangu, ni lazima heshima ifate. Wewe si unajitia umemzalia mtoto wa kiume? Ha? Na pesa juu kampa. Si ndio? Basi hakuna cha hiyo furaha haitadumu. Labda sio mimi. Nuru anasema akajitaja kwa jina lake, labda sio mimi fulani. Nuru anasema nilishtuka sentensi anazonieleza. Ukweli ni kwamba mimi sijui mwanaume yuko wapi, na sijataka kujua nini kinaendelea tangu mamangu aliponiambia niachane na kila kitu, maisha yangu nianze upya, na nina uwezo na shughuli zangu zinaendelea kama kawaida. Nuru anasema nakumbuka kapita miezi 6. Nuru anasema mtoto wangu akawa amefikisha miezi 6. Yes. Hizi ni nyakati ambazo nipo na mama yangu. Haikutosha. Nuru anasema mama yangu akasema kwa kipindi chote hiki atakuwepo huku Dar es Salaam na mimi, kwa sababu hawezi kuniacha mwenyewe. Yes. Nuru anasema namshukuru Mungu sana kwa nyakati hizi. Nuru anasema mwanangu alipofikisha miezi 6, nakumbuka siku moja. Nuru anasema naikumbuka siku hii. Unajua sasa siwezi kukaa tu hivi. Nuru anasema basi kwa nyakati ambazo mamangu yuko, kuna wakati nachomoka kidogo, namwacha mtoto kwa sababu ya shughuli zangu ni nyingi sana. Yes, shughuli zangu ni nyingi sana. Ni kweli hii ni ndoa, lakini sasa sikutaka mimi niendelee kuyachimba mengi baada ya kuruhusu maisha mengine, wala sikutaka nifahamu mwanaume yuko wapi kabisa kabisa, wala mawasiliano sikuruhusu tena. Nuru anasema naikumbuka siku hii nikiwa katika shughuli zangu. Nuru anasema mamangu alinipigia simu akaniambia mtoto ana joto sana, yani ana moto sana. Nuru anasema basi kwa sababu kuna dereva nyumbani, nilimwambia mama, nikatoa maagizo tukutane hospitali. Nuru anasema nayazungumza haya kwa uchungu sana. Yaani mimi nafika hospitali, naikumbuka siku hii mama yangu akiwa amebeba mtoto wangu. Yaani naikumbuka siku hii. Nuru anasema mwanangu ndo yupo kwenye vipimo. Mtoto wangu analia sana, yaani analia tu. Nuru anasema unajua kuna hali ya wakati mtoto anahudumiwa, vipimo vinaendelea hapa, lakini mtoto hata hajaanza kutobolewa, useme ni sindano, yani hajaanza kutobolewa, lakini analia sana na homa. Nuru anasema basi jitihada zikafanyika hapa za madaktari, kwanza kushusha ile homa. Mtoto ana moto sana, ana moto yani joto kali kweli. Nuru anasema Nakumbuka daktari mmoja akanieleza kitu, akaniambia pole, usiogope, usiogope, mwache mama, mwache tu mama, wewe mwachie mama. Nuru anasema mama kamshika mtoto na mimi nimeshika miguu ya mtoto wangu. Yaani tumemshika mtoto watu wawili, sio kwamba anatusumbua, lakini ile kuchanganikiwa, yani sijielewi, mwanangu ana joto kweli, miguu ina moto, alafu mtoto wangu analia sana, analia kweli. Nuru anasema mama yangu mzazi akaniambia, mwanangu Nuru, niachie mtoto, niachie mtoto, niachie niende naye kule, we niachie, nakuja. Nikamwambia mama, hapana, nasikia uchungu, mwanangu analia sana. Nuru anasema ashachomwa tayari, homa imeshuka. Sasa nikamwambia kwa nini analia? Kwa nini joto alishuki? Nuru anasema dakika na muda mimi niko hapa, mama amemshika mwanangu, ameondoka naye hapa. Nuru anasema kumbe ndo siku ama kumbe ndo dakika napoachia miguu ya mtoto wangu. Nuru anasema kumbe ndo muda ambao pia ninaagana na mtoto wangu. Nuru anasema huwezi kuamini, nipo hapa, mama amebeba mtoto, lakini mimi ninaona kabisa, yani madaktari yani wapo, lakini wanatia tu moyo, na kweli, yani kweli kabisa, dakika na nyakati zile zile taarifa zikaja, mtoto wangu ameshafariki. Nuru anasema niliumia sana. Nuru anasema hapakukalika hapa hospitali. Nuru anasema nikamwambia mama, nipe mtoto wangu. Nuru anasema nikamwambia mama, nipe mtoto wangu. Kwani umemnyang'anya mtoto wangu? Kwani umemtoa mtoto wangu kwenye mikono yangu? Kwani umemchukua mtoto wangu akafa? Mama, nipe mtoto wangu. Nipe mtoto wangu, hajafa mtoto wangu mimi. Nuru anasema ninalia kwa uchungu. Mama kaniambia najua, najua mwanangu. Najua sio mimi, ni mipango ya Mungu. Hata mimi mjukuu wangu ameondoka kwenye mikono yangu, sio mimi. Nuru anasema ni kilio, ni kilio, ni kilio kwa uchungu. Haya anatuambia rafiki anaitwa Nuru. Nuru anasema hapa ndipo nilipogundua kuwa dunia haina huruma kabisa, niliamini kabisa. Anatuambia mpendo rafiki anaitwa Nuru. Nuru anatueleza haya kwa hisia kali na anatueleza kwa uchungu aliopata. Anasema Nuru anasema huyu ni mwanaume wangu, lakini kumbe mwanaume huyu tayari ana mke na familia yake, tayari uadui umetokea hapa. Nuru anasema lakini katika yote sikuumia mimi mwanaume kuondoka kwenye maisha yangu, lakini niliumia kumpoteza mtoto wangu. Miezi 6, bado mdogo, bado mdogo kweli. Nuru anasema mpaka leo ukinieleza sijui, yani ghafla tu mtoto wangu kutoka kwenye miguu yake nilipoishika, kumbe ndo naagana na mtoto wangu. Nuru anasema usiombe kukute. Nuru anasema niliumia kiwango kikubwa mpaka leo hii. Nuru anasema moyo wangu unauma kweli, haukuwahi kukubali hizi taarifa. Kabisa kweli kweli. Ndio. Yes, ni kitu gani Nuru anatamani tuendelee kukifahamu? Mimi naomba leo nikome hapa. Leo nimejitahidi kweli kweli kukupeleka sehemu kubwa zaidi kwa sababu tunatamani tuweze kukamilisha, na sasa imefika sehemu ya 11 ya simulizi ya Nuru. Yes, naomba tusonge mbele hapo kesho tena. Mungu akitupa neema na kibali cha kukutana hapa kupitia 87.5 Kila FM, basi utaisikia sauti hii tena ya Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha siku ya kesho, tukisonga mbele tena na safari ya ndugu yetu anaitwa Nuru. We msikilize tu Nuru, mfuatilie tu Nuru, kuna kitu kikubwa ambacho unajifunza. Lakini kumbuka haya ni maisha halisi, na simulizi hizi ambazo ni ndugu zetu wamezipitia ni maisha ya ukweli ambayo wamethubutu kutuletea hapa kupitia Kile FM, nami unasikiliza ili uweze kupata kujifunza zaidi. Kesho ni siku nyingine tena. Mungu atupe neema na kibali. Anaitwa Bahati Bukuku, dunia haina huruma, ni wimbo ambao Nuru ametamani usikike.
Kupitia simulizi yake. Mimi naomba tukutane kesho panapo majaliwa, nikutakie jioni njema. Dunia haina huruma.